Rais William Ruto amezidi kuwataka viongozi kutupilia mbali siasa zao na kushirikiana katika kutatua changamoto za Kenya ikiwemo ukosefu wa kazi. Ruto, ambaye alikuwa akizungumza wakati wa ibada katika kaunti ya Kakamega, amehakikishia Wakenya kwamba safari zake zinakusudia kutafuta nafasi za ajira kwa Wakenya na kuimarisha soko la Kenya kimataifa. Sylvia Nyango, kazi kwako.
Uundaji wa ajira na utoshelevu wa chakula ukiwa ni mojawapo ya msingi ya ajenda za serikali ya Kenya Kwanza, Rais William Ruto amewahakikishia Wakenya kuwa hatatikisika katika azma yake ya kuwasaidia wakulima kuimarisha uzalishaji wao na kuzidisha nafasi za ajira kwa Wakenya nchi za nje.
All leaders in Kenya, irrespective of our political affiliation, sisi wote tukubali ya kwamba tuko na changamoto kama taifa ya vijana wengi wenye wamemaliza shule lakini hawana ajira. And we must be deliberate this time round to make sure that we have programs, we have plans that will create job opportunities for the young people of Kenya.
Ruto aliahidi kusuluhisha matatizo ya ufisadi kwenye kampuni za sukari, kuhakikisha kampuni hizo zinafanya kazi kwa faida na kuwalipa wakulima na wafanyikazi kwa wakati. Aidha, Ruto alisisitiza kuwa hakutakuwa na ubinafsishaji wa kampuni za sukari na kuwakemea wanaoikosoa serikali akidai kuwa hawajihusishi na majadiliano bungeni ili kutoa maoni yao mapema.
Praise the Lord.
Spika wa Bunge Moses Wetangula, ambaye pia alihudhuria ibada hiyo, aliwaomba Wakenya kuwa na subira serikali inapofanya uamuzi mgumu ili kuimarisha uchumi wa nchi. Kulingana na Wetangula, ugumu unaoshuhudiwa nchini ni hatua ya kwanza ya kulainika kwa uchumi kama ilivyoshuhudiwa kwa nchi ambazo hutajika kufaulu kama Marekani.
Hata ukiona wale walikuwa wanapinga mipango yako sasa wanasema the concept is right but the methodology is wrong. Ignore the methodology, focus on the concept. Since they tell you the concept is right.
Mkuu wa mawaziri na waziri wa masuala ya nje Musalia Mudavadi kwa upande mwingine alimpongeza Ruto kwa kutia sahihi makubaliano ya kiuchumi na nchi zingine ili kuimarisha soko la Kenya kimataifa.
Yeye ametuongoza kama taifa na tumekuwa taifa la kwanza sio tu kwa East Africa lakini kwa Afrika nzima kudumisha na kuweka Economic Partnership Agreement na nchi 27 za European Union ili mazao yetu yapate soko kule ng'ambo, because we need to export to generate jobs.
Hata hivyo, mkuu wa mawaziri anatarajiwa kuondoka nchini hii leo kuelekea nchi ya Japan kisha baadaye kujumuika na Rais Ruto kwa shughuli rasmi za serikali. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.